Mungu tupe ulinzi kutoka kwako Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa siri na dhahiri. Tunakuomba uweze kutupatia ulinzi katika familia yetu. Tuepushe na mabalaa aina yote ya Rabbil Alamin. Tuepushe na unafiki na wanafiki, tuepushe na washirikina na washirikina, tuepushe na washirikina na washirikina, tuepushe na fitna na mafatani, tuepushe na husda na mahasidi. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tulinde na shari za viumbe tunavyojua na tusivyojua. Tunakuomba tulinde na shari za majini wachafu na viumbe wachafu. Wewe ndio mlinzi ya Rabbil Alamin anayelinda na wewe hakuna kumdhuru. Wewe ndio tunakuomba msaada na wewe tunayemwabudu. Mwana wa viumbe vyote tunakuomba ya Rabbil Alamin, isikie kilio chetu, upokee dua yetu.
Unataka sana kumfanyia kibaya, si ndio?
Nataka kabisa ikiwezekana, yani umnyonge afie mbali huyo.
Usijali, umeshafika, lakini hizo kazi tumeona, tunaona.
Mume wangu namtaka mganga, nataka kurudishana naye.
Alafu mume wako mzuri.
Nisaidie kabisa, ninampenda.
Halo, nisikilize nikwambie, hiyo kazi ni ngumu, acha nimwite mume wangu ndo ataiweza, si ndio?
Daktari nisaidie.
Tumekuja kabisa, na hiyo kazi ni kazi ndogo sana. Lakini tulichunguza kina kirefu zaidi, tuligundua ya kwamba tutaweza kazi moja, nyingine ni ngumu sana, nyingine tukitaka kuijaribu itatupeleka hata sisi pia tutoa nafsi zetu.
Daktari, namtaka mume wangu. Sasa kazi gani ambayo itakuwa rahisi kabisa?
Hapana, mume wako hapana, mume wako ni vigumu sana kumpata. Mume wako amepata kitu ambacho kinamzuia sana, kinga tosha kwake. Tukivamia sana tutakuja kupoteza maisha.
Daktari, please nisaidie. Mume wangu ndio muhimu sana kuliko kila kitu. Kaniharibia maisha daktari. Hela yangu yote kakula.
Kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia hata kufanya ibada hizi, maana kufanya ibada kwenyewe ni kujaliwa.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ila ninachotaka kukisema mume wangu, kwa kweli hakuna kitu kizuri kuona Mwenyezi Mungu anijalia mume mwenyewe kuielewa na dini yake na sote tukakutanisha, maana ni fadhila, ni kujaliwa, ni rehma kuamka usiku na kuswali, kumlilia Mwenyezi Mungu. Ni vizuri sana kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Utaji wa Mwenyezi Mungu unampa mtu daraja hapa duniani na kesho akhera.
Naam.
Utaji wa Mwenyezi Mungu unatukinga na kila balaa la machawi ama la hasadi. Utaji wa Mwenyezi Mungu unateremshiwa malaika wenyewe wa Mwenyezi Mungu kulinda. Hakika tukiendelea na tabia hii tutapata fadhila mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla Jalaluhu.
Alafu nimependa sana jinsi unavyomswalia Mtume, swalatu ala nabii.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hiyo ni tiba, hiyo ni shifa kwa waumini. Ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiukweli mambo mengi sana yanakuwa mepesi, sababu ule ndiye nuru ya ulimwengu, rahmatan lil alamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Amekuja kwa ajili ya dunia nzima, Habibullah, kipenzi wa Allah tabaraka wa taala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alafu watu wengi sana wanafanya ibada lakini wanamsahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu akalisema, wama yuti illaha wa rasulahu fakad faza fawzan adhima.
Fawzan adhima, mashallah, mashallah.
Iwapo tutamtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa wenye kufuzu kufuzu kukubwa.
Sallallahu.
Kwa hiyo tunapokuwa pamoja na Allah lazima tusimsahau nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni vizuri sana mume wangu, hakuna jambo zuri kupata kiongozi ambaye anaisimamia nyumba yake.
Mashallah, mashallah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, maana miongoni mwa ibada nilikuwa nazifanya, Mwenyezi Mungu anipe mume ambaye atatusimamia, kutukumbusha, kutuonesha ewana, huu ni muda wa ibada, simameni na mswali.
Naam.
Nafadhilika sana na nashukuru sana kwa kweli.
Naam, kweli mashallah, kweli hata mimi pia nitoe shukrani za dhati sana kumpata mwanamke mwenye anaelewa ibada, anaelewa kwamba kuna leo kuna kesho, ana mhofu Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kujifahari zaidi na kupewa fursa hii pia kuamka kumrudia Mwenyezi Mungu pia ni kuteuliwa, kwa sababu si vya wote.
Mm.
Kuna wale ambao kwa sasa wananguruma wanalala zao, lakini sisi tukisoma ile aya ya al-Muzammil qumil laila illa qalila, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, yeye uliojifunika basi unatakana kulala, yani simama kwa qiyamul layl angalau kwa uchache, ili uweze kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kalila. Amka. Naam. Hata kwa dakika chache kweli.
Kwa hiyo tuzitoe shukrani dhati sana kwa Allah ambaye ametukutanisha, na inshallah hii nasikia kama vile samaki kwa baharini, hasa unapomzungumzia Mtume Muhammad sallam.
Naam. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Yani na mimi nasikia furaha kubwa sana kwa sababu ni moja mwa ndoto zangu. Natamani siku moja nimuone angalau katika ndoto, siku moja nikutane naye hata yaumul qiyama, niwe karibu yake vile, kwa sababu mimi ni mpenzi wa Mtume, napenda sana kufuata sira yake, historia yake.
Naam. Ndio maana nasikia na shida zako nyingi sana, unamsifu sana mtume wetu Muhammad.
Mimi yani sallallahu alaihi wasallam, mimi Allahu akbar, yani mimi kwa habari za Mtume huwa napenda sana nisikilize habari za Mtume.
Kama ile tumsome. Mashallah, nzuri. Mashallah.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu nisema ile, unajua kuna mmoja mwa aya mpaka vizingine zinanivuruga kichwa, ile Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hii bado inanivuruga kichwa sana. Na Mwenyezi Mungu akasema ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin, umesikia kwa mambo hatukutuma wewe rasul isipokuwa wewe rehma kwa dunia nzima, kwa walimwengu.
Wallahi. Amin.
Alafu akasema tena wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin, hatukutuma wewe isipokuwa kwa rehma kwa walimwengu.
Kwa walimwengu, mashallah, hakika.
Ni kiumbe ambaye angalau unaona ndio niseme ndio superstar wa dunia, kwa sababu nuru ya ulimwengu, rehma kwa ulimwengu, ambaye anatajwa kila saa, kila sekunde inayopita atajwa Mtume pande nne za dunia.
Nuru ya ulimwengu. Naam. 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 Mtukufu wa daraja.
Adhana ikitolewa atajwa huko siku bwana, kwenye swala twamtaja.
Naam.
Kwa hiyo hakuna almaruf kama Rasul sallam.
Mashallah. Naam.
Kwa alhamdulillah, nashukuru Allah.
Tupe basi kidogo katika ile anashidi nasema tumsome.
Na kuna mmoja aliyeimba yule anasema kuna tumsome, kuna utakosaje, tusikie hizo ile tumsome ili tumjue huyo Rasulullah, tumpende na tumuige huyo Habiballah.
Napenda. Naam. Mashallah.
Na mwingine yule kaimba, utakosaje kumswalia Mtume, yeye ndiye mbora wa viumbe, waumini wote twamtaja yeye ndani ya sala zote.
Mashallah.
Basi naomba Allah Subhanahu wa ta'ala tukutanishe na Mtume Muhammad sallama siku ya Kiyama, atupatie mwisho mwema kwa pamoja, alete faraja na mapenzi na umoja katika ndoa yetu hii.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amina. Naam. Amin.
Tupatie mwisho mwema Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Natamani hata nione yani hata kichwa chake kimeanguka chini, maana alichonitendea mimi.
Mimi naona ni dhambi zetu hizi ziko zinatugeuka. Ona Mungu nianza kuwa na shoki na nilikuwa mzima pekee.
Lakini mimi nimefanya maasi mengi.
Umeniaibisha
Nimekuwa mtu mbaya, mtu wa kufanya maasi. Yaani nataka na mimi nimuone na ile yangu yote yenyewe amekula. Yaani mimi nafanya kazi Omani, nateseka kwa sababu yake.
na umeniaibisha rafiki yangu. Kweli kumbe na mimba na ukimwi juu.
Rafiki yangu acha kusema wewe ya mimba na ukimwi.
Subhanallah.
Sasa ukisema vya mimba na ukimwi na wewe ndio rafiki yangu, sasa itakuwaje? Nilivyokuwa na mdharau mume wangu, yani namfanyia vituko.
Sasa hivi utakuwa mgeni wa nani?
Sasa leo utakuwa mgeni wa nani? Yeye ndo alikuwa ananivumilia kwa kila hali.
Mimi si tafuta huyo sele huyo, tafuta huyo sele.
Mimi nikimshika ukimwi, ya Rabbi, mimi nani atakuwa nani atanikubali na ukimwi?
Sina raha. Sijui tutakuwa wageni. Sele huyo huyo mwenye alikuwa ananitumia pesa nini, tamwambia kama ni yeye huyo huyo.
Yaani Waarabu wamenikosea, yaani nakwambia mtoto wa bosi amenibana mpaka nikashindwa nitafanya nini sasa. Nilijua tu matokeo ni ukimwi. Yaani mimi popote pale nitamuona, yaani nakwambia awe mzima awe amekufa awe amezikwa, ni mimi na yeye na mimi. Kwa hiki kitendo cha amenifanyia yote hayo nimefanyiwa kwa sababu yake. Nimekubali kutoka hapa mpaka Oman.
Rumonge ubwari.
Mimi hamna cha niski huyu siwezi kumwacha.
Rafiki yangu simfuate huyo, ameshakuwa msazi.
Msaji ana saizi gani?
Twende Rumonge ubwari.
Hamna cha Rumonge ubora,
Sifanye hivyo rafiki yangu.
Rumonge ubwari.
hamna cha kwenda sijui Tanzania wapi Kongo, tutaenda na wewe. Yani hapa sikuachi.
Rumonge ubwari, Rumonge ubwari.
Sikuachi.
Acha nimchukulie tu rafiki yangu maana naona.
Nilikuwa kama mbombombo fulani, nilikuwa kama boya, sijielewi. Yani najikuta tu mimi ni wa kuharibu, mimi ni watope, mimi ni wa vurugu, kama vile nimekuwa niko na jini mchafu ndani yangu ananisukuma kufanya hayo mambo. Sasa please, haya ni ya moyoni mwangu, Nataka radhi, naomba kusamehewa, naomba kupokelewa upya kama jinsi nilivyopokelewa. Yaani sijui nieleze kiasi gani, lakini kama ningekuwa na uwezo wa kufungulia moyo wangu, ungeliona jinsi kwa sasa moyo wangu ulivyosafika, ulivyotakasika, ulivyokuwa mweupe kuliko hata karatasi. Please mama kubwa, niko chini ya miguu yako, nakutaka radhi, samahani kwa yote kwa jumla.
Mimi nafikiri mimi binafsi sitakuwa na mengi ya kuongea katika hili kwa sababu kama viumbe asili yetu ni kusahau na kughafilika. Na mimi ulivyonidharau siku ile na kadhalika, na ni mwanamke, basi chukulia tu kwamba ndio hivyo, katika kipindi ambacho kipindi cha mitihani, kipindi ambacho si sahihi. Kwa hiyo mimi ni katika wale ambao tuliambiwa unapomchukia mtu mchukie mtu na akiba, ndio wewe unayemchukia kesho aweza kuwa mwenye manufaa kwako, na ukimpenda mtu mpende mtu kwa akiba, ndio wewe umpendaye leo kesho aweza kuwa adui mbaya sana. Mimi huwa natembelea katika hiyo hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo sitakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza katika hili, isipokuwa mtu anapotaka radhi, na imani kwamba wewe mpaka kuja hapa kusema unataka radhi, kuna jinsi utakuwa umetengenezwa huko. Kuna jinsi Mwenyezi Mungu atakuwa amekutengeneza, amekunyoosha huko. Maana mambo mengine hayaji bure bure, wala kwa ile level ya kiburi ulikoshafika. Na imani kwamba atakuwa ni Allah katengeneza mambo yake huko watu. Japo nakuwa si lazima watuambie, lakini mimi ndio imani yangu. Ema mengine sijui, siwezi kuyaingilia, sijui mengine ambayo amekuleta, ikiwa ni hilo tu. Jamaa, mimi kwangu jisikie huru.
Shukrani, asante,
Jisikie huru kabisa, nimekusamehe fi dunia wal akhirah. Wengine utapambana na hali yako. Naam.
shukrani, utanisamehe.
Naam.
Ila nilikuwa naomba pia, naomba please, sawa na heshima yako, nipe nafasi na mwenzangu pia.
Kwa nafasi ya mwenzako kivipi?
Yes,
Maana umtake radhi au
nilikuwa naomba tuwe wawili,
hamna cha kuwa wawili. Kuwa wawili hilo haliwezekani kwa sasa, kwa sababu umeshaharibu sana. Umeshaharibu huyo muda.
just nafasi ya kuongea naye ambaye tuwe wawili tafadhali, please.
Huyo muda wa kuwa wawili hauwezekani. Kama kuna kitu unataka kumwambia ndio umwambie, mimi hapa nisikie. Kama ni kiwezekana kiwezekane, kama hakiwezekani hakiwezekani.
Shamila mama,
Naam.
najua ni mengi ambayo nimekukosea. Nikianza kuyazungumzia sasa hivi inaweza ikanyesha hata mvua ya mawe, inaweza likawaka hata lile jua likali la kupasua na kukausha miti, ila nimekuja mbele zako kutaka radhi. Wamefanikiwa kututenganisha, wamefanikiwa kuingiza nuksi kati yetu, ila hakuna aliyefanikiwa kuwa mke wangu, hakuna aliyefanikiwa kuwa mume wako. Tazama pete yako, pamoja na yote sijawahi kuivua, sijawahi kuitupa. Hata hapo inapotoka just second moja, nahisi kama hichi kidole chote kimenitoka. Shamila ni mwanamke ambaye sijawahi kumuona, kukutana naye katika hii dunia hii. Wewe ndiye mwanamke uweza kuniangalilia ukawa mama bora kwa mtoto. Nimetembea, nimeona, ila still fikra zangu, hisia zangu zinarudi pale pale, kwa ajili ya Mola wako, kwa ajili ya ndoa yetu. Naomba please, tusitetemeshe mbingu na ardhi. Tunachofia kinashindwa na uhusiano wetu. Please, niko tayari, I swear, kufanya lolote lile ambalo utakalotaka, na mazingira yote nimeandaa, uchafu wote nimesafisha, nuksi zote nimetoa. Mimi mpya, Ni mpya. Naomba please, nipe last chance. Mwana mkubwa, naomba tafadhali Mungu ndiye nikabidhi naye. Wewe ni mzazi na mzazi haui.
Wakati ulivyokuwa unamfanyia uhayawani ushetani wako huko, ulikuwa unasahau kama nimekuja hapa nikakukabidhi amana.
Nilikumbwa. Nilikumbwa Shamila, mwenyewe unajua uhalisia wangu. Muulize mwenyewe anaijua nafsi yangu.
Hilo mimi siwezi kuliingilia kwanza, kabla labda ni yeye mwenyewe Shamila. Nisikie msimamo wake ukoje, alafu mimi nitazungumza sasa mimi kama mimi katika hilo.
Shamila, nimewekwa tayari ndani ya shimo na kipawa kinawekwa mikononi mwako. Aidha kunishika mkono nitoe ndani ya shimo, aidha uchukue kipawa unifukie kabisa mzima mzima wote.
Jitihada zangu zote nimeonyesha kuwa hazifai, lakini pamoja na yote, tangu nimekuja hapa kwa kaka yangu, mimi nimekuwa ni mtu wa kumlilia sana Mwenyezi Mungu, kuamka usiku, kufanya ibada kwa sana. Mwenyezi Mungu akubadilishe, na nina imani kuwa hili ni jibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nimemwomba sana, nimepata wachumba wengi. Yaani waliposikia tu nimerudi hapa, niko kwa kaka yangu, Shamila yuko free, Shamila ni aje, Shamila yuko na mume wake. Lakini sikuwa na huyo muda. Nilikuwa na muda wa ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu. Ikiwa ndoa ni kheri kwangu, basi anilindie na anibadilishe mume wangu. So kutokana na kiburi ambacho ulionyesha, udhalili ambalo ulionyesha, na imani hii ni jibu ya Mwenyezi Mungu, sababu ninavyokujua wewe kama wewe sio wa kuja kuomba msamaha hapa, bali ni Mwenyezi Mungu akakubadilisha, na sina budi zaidi ya kukusamehe. Ikiwa Mwenyezi Mungu anakusamehe usiku na mchana kwa dhambi zilizo kubwa, mimi ni nani kutokusamehe? Basi kwa ajili ya Allah na kwa utukufu wa ndoa nimemsamehe.
Mashallah.